Kinazungumziwa sana na watu wengi sana na kinaendelea kwenda viral ni kuhusiana na ile kauli ya mwalimu Ramovic, Sead Ramovic kusema kwamba ligi ya Tanzania ni dhaifu sana, ndio maana mechi ile hakuweza kupita.
Yes, ni kauli ambayo kwa namna moja au nyingine ni kauli ambayo imeshika hatamu katika mitandao ya kijamii, kwenye vijiwe vya kijanja sasa hivi. Ni kauli ambayo kila sehemu unapopita unapata kuisikia. Ni kauli ambayo binafsi inaweza ikafikirisha kwenye pande mbili. Yaweza kuwa ameongea kauli kama hiyo kutokana na ligi aliyotoka yeye ya South Africa. Ukiangalia records zake kwenye ligi aliyotoka katika michezo 7 ya mwisho, alipoteza michezo 6, akasale mchezo mmoja. Amekuja Tanzania katika michezo yake yote ambayo amefanikiwa kucheza akiwa na Young Africans katika ligi kuu ya Tanzania, amefanikiwa kuokota alama kwenye michezo yote na akifunga magoli kuanzia mawili kwenda juu. Unaona ni jinsi gani inaweza ikawa ni kauli ambayo ameongelea kwa kuangalia upande fulani, lakini kauli hii inaleta utata kwa sababu zipi? Sababu ya kwanza ambayo inazua utata kwenye kauli hii ni jinsi ambavyo yeye ameitoa hii kauli baada ya kushindwa kupata matokeo dhidi ya klabu kutoka pale nchini Algeria ambayo ni MC Alger. Ingawa kama ameshindwa kupata matokeo dhidi ya MC Alger ndio ikatokea kauli kama hii, inaleta sintofahamu ambazo zipo nyingi. Je, mara ya kwanza kipindi anaokota matokeo alifahamu kwamba ligi ya Tanzania haina ubora huo mkubwa? Hii ni kauli ambayo mimi kwa upande wangu naweza nikaiweka upande ambao Sead Ramovic ametumia kama advantage kwake yeye kuweza kujitetea kwenye kile ambacho alikuwa anakifanya, kwenye kile ambacho kimetokea kwenye siku za karibuni. Kama ligi ya Tanzania ilikuwa haina ushindani na sio bora kiasi hicho, je, wakati ambapo yeye anapata matokeo dhidi ya Al Hilal Omdurman, mbona hakutoa kauli kama hii? Kipindi ambacho yeye anaokota matokeo kwenye mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe, mbona hakufanikiwa kutoa kauli kama hii? Lakini kauli kama hii imekuja kwenye nyakati ambazo yeye binafsi ameshindwa kuokota matokeo dhidi ya MC Alger. Kuna muda lazima tuwe wa kweli. Ameshindwa kuokota matokeo dhidi ya MC Alger kutokana na approach yake nzima ya mchezo haikuwa nzuri. Na pia lazima tuwe wa kweli, katika mchezo wa mpira wa miguu kuna matokeo matatu: kuna kushinda, kuna sare, kuna kufungwa. Na haya matokeo lazima kuna moja utalipata kipindi ambacho unaenda kuiapproach mechi yoyote. Alivyoenda kuiapproach mechi yake na squad selection yake ilimpelekea yeye kupata sare, lakini yeye ametoka mbele ya hadhara na kukaa kwenye vyombo vya habari na kusema kwamba ligi ya Tanzania sio ligi ambayo ina ushindani wa kutosha kuwafanya wao waweze kukompiti dhidi ya timu kutoka Alger. Natolea mfano mwepesi. Mwalimu Nasreddine Nabi kipindi yupo na Young Africans, katika ligi hii ambayo Mwalimu Sead Ramovic anasema haina ushindani, ndio ilitoka timu ambayo ilicheza fainali ya Confederation Cup ni misimu miwili tu nyuma. Ndio msimu ambao Yanga walifika fainali na kupoteza dhidi ya USM Alger. Kipindi anapoteza dhidi ya USM Alger, kuna baadhi ya vilabu ambavyo alivifunga vimetoka kwenye nchi hizo hizo ambazo tunasema zina ligi shindani. Mmojawapo kipindi anaenda kufuzu alimtoa Club Africans na alimtoa katika ardhi ya Tunis, hakumtoa katika ardhi ya Tanzania. Alienda akawapiga Marumo Gallants, alienda akawapiga Rivers, na katika mchezo wa fainali licha ya kupoteza nyumbani kwa aggregate ya 2-1, alienda kushinda ugenini katika dimba ambalo msimu huu pia ameenda amepoteza. Kwa hiyo unasemaje ligi sio shindani? Kwa upande mmoja au mwingine, mimi binafsi nadhani ile ni kauli ya kwake yeye ambayo ameamua kuichukulia kama advantage ya kwake yeye kujitetea dhidi ya haya ambayo yametokea siku za karibuni. Lakini kusema kwamba ligi ya Tanzania haina ushindani, mimi napingana naye. Sead Ramovic ametafuta tu advantage kwamba hapa najitetea vipi dhidi ya hawa mashabiki wa Young Africans, kwa sababu uliwaita mashabiki waje uwanjani, kweli wamejaa kuja kuisupport team, lakini team binafsi haikucheza kwenye level yake ambayo watu wengi tumeizoea kuiona, kwa sababu kama ingecheza kwenye level yake na intensity ingekuwa kubwa kwenye mchezo ule, kauli hii ya kwamba ligi ya Tanzania sio bora isingeonekana. Ligi ambayo sio bora, siku ambayo alishinda goli 5 aliweza kueleza mbele ya vyombo vya habari kwamba ligi ya Tanzania sio bora?
Hapana.
Kwa nini hakuweza kueleza sasa? Kama umeshindwa kueleza kwamba ligi ya Tanzania sio bora, hauwezi ukatoka sasa hivi ukaja kuwaambia watu ligi ya Tanzania sio bora kwa sababu tu umeshindwa kupata matokeo dhidi ya MC Alger. Nitatolea mfano mwepesi.
Tuambie.
Kocha Manchester United Ruben Amorim alipofika Manchester United baada ya michezo mitatu aliibuka na kusema kwamba hajawahi kuona wachezaji wabovu wa Manchester United kama hawa ambao wanaoona sasa hivi. Wanavunja kila aina ya rekodi mbovu ambayo ilishawahi kuwekwa na Manchester United. Wanapoteza back to back, wanapoteza katika dimba la Old Trafford dhidi ya timu ambazo hazikuwa zamani zinaweza kwenda kutamba katika dimba la Old Trafford. Wanafanya kila aina ya blunders ambazo zinafanyika ndani ya pitch, haziwafai kufanywa na wachezaji wanaoishi katika jezi ya Manchester United. Leo hii yule ameeleweka. Kwa nini yeye hakuwa muwazi kipindi ambacho anawafunga Dodoma Jiji goli 4? Kwa nini hakuwa muwazi kipindi anakuja anawafunga Tanzania Prisons goli 4? Kwa Kwa nini hakuwa mwazi kipindi ambacho anakuja kuwafunga Fountain Gate goli 5? Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ametafuta kauli ya kujitetea, lakini yote kwa yote anapaswa kujua kwamba ligi ya Tanzania ni bora, na ukiangalia katika viwango vya ubora na hatuwezi wote tukawa wa kwanza. Ndio maana Tanzania ligi yetu ni namba 6. Kuna ligi ambazo kweli zimetuzidi ubora, lakini kuna ligi ambazo kweli tumezizidi ubora, lakini haimaanishi kwamba ligi ambazo zimetuzidi ubora ndo siku zote zitaweza kutudominate. Tunaona mfano mwepesi kwa Simba Sports Club. Kuna nyakati anacheza na timu ambazo zipo kwenye ligi hizo hizo ambazo zimetuzidi ubora, lakini ana fight nao mpaka dakika ya mwisho na kupata matokeo. Kuna msimu Simba amekaa kwenye grupu ambalo kuna ASEC Mimosas, kuna Horoya pamoja na Wydad Casablanca. Lakini Simba Sports Club alifanikiwa kwenda na kuwaacha Wydad Casablanca wakiwa hawajaenda. Ligi ya Morocco na Tanzania ni ligi mbili tofauti. Ligi ya Morocco ni ligi namba 2 kwa ukubwa barani Afrika. Unaona ni jinsi gani ambavyo kwamba ukiseti standard ya timu yako vizuri na ukiweza kuchanga karata zako katika michezo yako ya nyumbani unaweza kufanikisha kwenye hili. Kwa alichokifanya Sead Ramovic ni kitu ambacho nasema ni cha kitoto, yani binafsi. Amefanya kitu cha kitoto, ametoa utetezi wa kitoto, sio utetezi ambao unastahiki kwenye football. Kama unahitaji kuwa na utetezi ambao unastahiki kwenye football, tetea kuhusu kwenye pitch. Usije ukasema ligi ya Tanzania ni dhaifu. Sawa, ligi hiyo hiyo dhaifu ndio iliyotoa mshindani wa kucheza fainali msimu miwili nyuma. Ligi hiyo hiyo dhaifu ndiyo ligi ambayo sasa hivi ukienda kuwauliza timu kutoka Misri, ukienda kuuliza timu kutoka South Africa, ukienda kuuliza timu kutoka Misri, hata Algiers wenyewe watakwambia katika ligi, katika timu ambazo hatutamani kukutana nazo ni timu kutoka Tanzania. Kwa sababu gani? Klasi iliyojengwa na vilabu vya Tanzania katika mashindano ya kimataifa upande wa Simba na Yanga ilikuwa ni kubwa. Yeye kwa binafsi ametoa kauli hiyo baada ya kufeli, yani binafsi amefeli katika challenge yake ya kufuzu kuelekea robo finali, ndio maana akatumia advantage hiyo kusema kwamba ligi ni mbovu, lakini kiuhalisia ni ligi kubwa, ni ligi ambayo ina ushindani. Kama utachanga karata zako vizuri utawini. Yule pale Simba Sports Club kamfunga nani? Constantine. Constantine ni timu ambayo inafanya vizuri nchini Algeria. Kamfunga hapa nyumbani tena kwa goli 2-0. Je, mbona Fadlu Davids hajasema kauli kama hiyo? Au hizi ni timu ambazo zinatoka kwenye mataifa tofauti? Simba Sports Club si anacheza ligi ya Tanzania hii?
Ubora labda.
Yaani kiuhalisia timu zote zinazotoka Algeria ni bora, na moja ya ligi bora kabisa barani Afrika ni Algiers na Morocco. Kwa sababu gani? Algiers na Morocco kuna kitu ambacho natakiwa mkifahamu. Hizi ni ligi ambazo binafsi nikwambie tu kweli, kila msimu zinakuwa zina bingwa mpya. Utamuona msimu huu CR Belouizdad, utamuona msimu huu USM Alger, utamuona msimu huu MC Alger, utamuona msimu huu kachukua ubingwa labda JS Kabylie, utamuona msimu huu kachukua ubingwa labda JS Saoura. Kuna kipindi si alikuja JS Saoura alikuwa bingwa, amekuja CR Belouizdad alikuwa bingwa, amekuja UMC Alger alikuwa bingwa, hata Constantine naye pia alishawahi kufanya vizuri katika ligi ya kwao. Kwa hiyo ni ligi ambazo zina kila msimu kuna bingwa mpya, jinsi gani ambavyo kuna ushindani. Lakini kama utachanga karata zako vizuri na utakiandaa kikosi chako vizuri, ni rahisi wewe kupata matokeo. Mpira uchezwi tu mdomoni, mpira unachezwa uwanjani. Andaa timu vizuri ili visingizio vya kitoto visiwepo. Ramovic ameweka kisingizio cha kitoto binafsi.
Sawa. Hiyo kauli yake ambayo aliweza kuizungumza, wengi wao wamekuja na kusema kwamba huyu Ramovic hatofika mbali, kwa maana hii Yanga ishaanza kumpalia.
Yes, kama unaanza kuwa na kauli za design kama ile, hata waajiri wako wanaanza kuwa na wasiwasi na wewe juu ya vitu ambavyo unavifanya. Hata waajiri wako watakuwa na wasiwasi kubwa sana na wewe, kwa sababu ujue Sead Ramovic ni moja kati ya mtu ambaye binafsi naweza nikasema ana mtihani mgumu sana wa kujibu. Nitakukumbusha kitu kimoja.
Kivipi?
Yes, kipindi yupo TS Galaxy aliwahi kuwafunga Mamelodi Sundowns ambayo ilikuwa chini ya Rulani Mokwena katika mchezo wa kuna mashindano pale South Africa walishiriki Telkom Cup. Aliwatoa Mamelodi Sundowns. Baada ya kuwatoa Mamelodi, alimfuata Rulani Mokwena katika majibizano, alimwambia kwamba bahati yako wewe unafundisha timu yenye uwezo mkubwa kifedha, financial status yenu ipo juu kuliko mimi ninayefundisha timu kama TS Galaxy ambayo financial status ya TS Galaxy ipo chini. Right, kama na mimi ningepata timu ambayo ina financial status nzuri, ningeweza kufanya vizuri kuliko yeye, kuliko wewe Rulani Mokwena. Hii kauli binafsi itamfunga. Sasa hivi yupo kwenye klabu ya Young Africans. Kila atakachohitaji ataletewa. Wachezaji wa kigeni 12, utapata wachezaji wenye daraja zuri kabisa ambao wanaweza kufanya wewe kuprove kwamba wewe ni kocha bora. Kwa hiyo kama ataendelea na hizi kauli zake, sitoshangaa kama Young Africans wataamua kuachana naye, lakini binafsi kwa upande wangu naona ni mapema zaidi kuachana na Sead Ramovic, lakini kwa kauli zake ujue kuna muda Kauli zinaweza zikamsababisha mwajiri wako akaona it's okay, huyu sio mtu ambaye tunaweza tukasimama naye na tukapambana kuelekea katika vita yetu ya kuweza kuifanya timu kuwa bora na kuifanya timu kuwa moja ya timu tishio barani Afrika. Unajua siku za nyuma hata Simba Sports Club walikuwaga na makocha kama hao ambao wana visingizio vingi ambazo havina msingi. Alikuja Abdelhak Benchika hapa, alikuja mtu kama Robertinho, alikuwa ni mtu ambaye ana visingizio vingi ambavyo havina msingi. Watu wakikupa vitendea kazi, fanya kazi iliyotukuka, alafu kesho wao ndo waje kuumbuka kwamba bwana, tulileta striker ameshindwa kuprove, kweli tunahitaji kumuongezea mwalimu kitu fulani. Lakini ukihamishia football ikawa mdomoni, baadaye inabadilika. Hakuna mwajiri ambaye anaweza kukaa na mtu ambaye ameihamishia football mdomoni. Sead Ramovic hapaswi kuihamishia football mdomoni, aweke mali chini, timu icheze, tuone kile kitu ambacho amekuja kukiimplement ndani ya Young Africans. Kama ataendelea kufanya vizuri, hakuna mwajiri ambaye atatamani kuachana na mtu ambaye anafanya vizuri, lakini kama ataamua kuhamishia football yake mdomoni, nadhani itakuwa ni mtihani mgumu sana kwake yeye. Kama yeye anapaswa kuapprove wa Tanzania kwamba ligi ya Tanzania ni dhaifu, basi mtihani wake wa kwanza ni kuifanikisha Yanga kulitetea taji lake la ligi kuu ya Tanzania bara na kuifanikisha Yanga kutetea taji lake la FA Cup. Kama atashindwa kwenye hayo, basi ligi ya Tanzania haiwezi kuwa mbovu kama hivyo anavyotathmini yeye. Lakini kwa upande wangu, kama Yanga ataamua kuachana naye, sitoshangazwa kwa nini wameachana naye, kwa sababu hayo ni maamuzi binafsi. Ujue siku zote unapofundisha klabu yoyote lazima ukubali kulinda brand ya klabu, lazima ukubali kulinda hadhi ambayo ipo ndani ya klabu, lazima ufanye vitu bora ambavyo vitawafanya waajiri wako waone kwamba wewe ni mtu sahihi ambao wanapaswa kuendelea naye. Lakini hizi kauli zake nadhani sio kauli nzuri kwenye football na hazina afya kwenye football yetu ya Tanzania.
Licha ya klabu ya Yanga kuweza kupata matokeo mengi sana, sio ligi si kimataifa, kupata matokeo mazuri, lakini inavyosemekana ni kwamba sio kocha si klabu yenyewe, ila inaobeba matokeo yote ama ubora wa Yanga unazidi kupanda ni kwa sababu ya wachezaji. Wachezaji waliokuwa nao ni bora zaidi. Wako
Yes, Yanga wana wachezaji wengi bora. Ukija kumwangalia Prince Mpumelelo Dube, Stefan Kiazizi, Pacome Peodoh Zouzoua, kina Khalid Aucho, kina Mudathiri Yahya, Clement Waridi Mzize, Maxi Mpia Nzengeli. Yaani ni wachezaji ambao hata vilabu vingine pia vinatamani kuwa na wachezaji bora kama hawa, lakini ujue unaweza ukawa na wachezaji bora pasipokuwa na mwalimu ambaye ana implement mbinu zake, huwezi ukapata matokeo. Tukumbuke kwamba hata FC Barcelona kipindi ambacho Pep Guardiola anaondoka aliwaacha Lionel Messi, Xavi Hernandez, kulikuwa kuna Andres Iniesta, Sergio Busquets, kuna akina Neymar Jr, kulikuwa kuna wachezaji wengi bora. Kila mtu alikuwa anaamini kufundisha Barcelona ni kazi rahisi, lakini alikuja Gallardo akashindwa kufundisha Barcelona, haikufanikiwa. Akaja Tata Martino Villanova akashindwa naye kufundisha Barcelona, haikufanikiwa. Kwa hiyo kuwepo na wachezaji wazuri sawa, ni moja ya point, lakini je, nani anakuja kuimplement mbinu zake ili mradi hao wachezaji waweze kutumia zile mbinu kuifanya timu kuwa bora? Hicho ndio kitu kingine. Si umeona Simba Sports Club ya leo, pasipokuwa na mwalimu mzuri ambaye anaweza kuimplement mbinu zake, hatuwezi tukaiona Simba bora kama tunayoiona sasa hivi. Kwa hiyo hata Sead Ramovic kuna vitu vichache ambavyo ameviingiza kwenye klabu ya Young Africans. Watu wengi sana wasiokuwa na jicho la tatu kwenye football hawawezi wakaviona. Ujue inahitaji utulivu sana kumjua Sead Ramovic anahitaji aina gani ya football. Labda hichi nikiweke wazi. Sead Ramovic ni mwalimu mmoja ambaye anapenda sana kucheza direct football. Yes. Kama unapenda kucheza direct football, unahitaji kuwa na watu ambao wana energy kubwa kwenye kukimbia, unahitaji kuwa na winger pase, na ndio maana umeona siku za karibuni Yanga wamemsajili Jonathan Ikangalombo. Yanga ukija kuangalia katika squad yao kulikuwa hakuna winger pase. Mara nyingi sana walikuwa wanawatumia wachezaji ambao wanacheza maeneo ya attacking midfield kama wide players. Mfano mwepesi Pacome Peodoh Zouzoua, huyu ni namba 10 au central midfield. Lakini kuna muda wanampeleka pembeni kutokana na unyumbulifu wake na ubora alionao mguuni. Lakini ukija kuangalia winga pase alikuwa ni Faridi Musa peke yake na Dennis Nkane. Hawa ni mawinga ambao uwezo wao ni average player. Kuna kipindi watakupa performance nzuri, kuna kipindi wanaweza wasifikie ile potential ambayo wewe umeitamani. Na ndio maana umeona wamefanya ongezeko la Jonathan Ikangalombo. Na kitu pekee ambacho watu wengi wakifahamu, Sead Ramovic katika direct football ambayo anacheza, kuna kitu ambacho yeye anakitumia kama silaha yake, kitu ambacho kilikosekana kwenye mchezo dhidi ya MC Alger.
Gani sasa hicho?
Direct football ya Sead Ramovic anategemea kwenye build up ya mpinzani, kipindi mpinzani anaanzisha mpira kutokea chini kuja golini kwake, aweze kwenda kumplace kwa nguvu. Akisha mplace kwa nguvu, mpinzani anapopoteza ule mpira kwenye turning over, akiupata mpira ule tayari mpinzani anakuwa ameshapanguka, anakuwa na idadi ya watu chini ya wachache kwenye eneo lake la ulinzi. Yanga wanakuja kushambulia kwa idadi ya watu wengi, na ndio maana ukiangalia zaidi ya 90% Ya magoli ya Young Africans ni turning over. Angalia mchezo dhidi ya Dodoma Jiji.
Ndio.
Makosa aliyokuwa anayafanya golikipa wa Dodoma Jiji, makosa aliyokuwa anafanya walinzi wa Dodoma Jiji kwenye kupoteza mipira kipindi wanajitahidi kuanzisha mipira kuanzia chini, ndio makosa ambayo yamewahukumu. Njoo kuangalia mchezo dhidi ya Prison, ni makosa yale yale. Wana win mpira kwenye turning over, wanapiga pasi mbili, wapo golini kwako, wana score. Angalia mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe. Ukiliondoa goli la kwanza ambalo ni jitihada halisi za Clement Waridi Mzize. Angalia goli la pili, turning over kipindi TP wanafanya build up ya mchezo, wamefika katikati, wamenyang'anywa mpira. Idadi chini imepungua. Khalid Aucho ana drive ule mpira, anapiga pasi kwa Aziz Ki, goli. Goli lingine la Clement Mzize hivyo hivyo, mpira anapola Mudathiri haya kwenye base ya midfield. Anapiga pasi ya mbele, timu inapata goli. Mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman wamefunga goli la mtindo huo. Kwa hiyo ile ndo silaha kubwa ya Sead Ramovic.